Tanzania, Dar es Salaam.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni mkurugenzi sasa, nilishaondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Asante.
Mwanakondoo ameshinda. Mwanakondoo ameshinda. Nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru baba mchungaji kwa kupewa nafasi ya upendeleo na nafasi ya kipekee ya kuzungumza mbele ya watakatifu wa Mungu ambao wamependeza. Mungu awabariki sana. Naomba mamangu uje mbele. Nimekuja hapa mimi sio naabudu kwenye makanisa ya Kipentekoste.
Amen. Amen.
Lakini kwa kuwa mama yangu anaabudu hapa, jana tukateta teta na huwa anakuja mara chache.
Mm.
Nikasema mama, tumepita katika vipindi mbalimbali. Aliwahi kuja Dodoma, wakati niko Dodoma kabla sijahamishiwa Dar es Salaam.
Amen.
Tulipata ajali moja ambayo kwa kweli nilijificha sana, sababu ilikuwa ajali mbaya, lakini nimepitia changamoto nyingi, na nikasema badala ya kwenda kanisani kwangu kutoa shukrani, nije kwa mama anapoabudu hapa. Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, walipotuwekea mitego, lakini Mungu ametusaidia.
Amen. Amen.
Si kwa uwezo wala kwa nguvu, lakini Mungu ametustahilisha. Mimi ni mtoto wake Kambinda, mtoto wake wa kwanza.
Amen.
Wakati mwingine namuita bi mkubwa, wakati mwingine namuita nampenda sana.
Amen. Amen.
Na yeye anajua. Yaani katika vitu vizuri na yeye anajua kwamba nampenda. Lakini mimi nimekuja hapa, bibi yangu alitangulia mbele ya haki hapo kwa Kampiko, alikuwa anaitwa Monica, alikuwa bibi mwenye upendo mwingi, alikuwa anapenda watu, ametuambukiza na sisi.
Mm. Amen.
Najua muda sio mwingi, lakini nikasema leo tulivyoteta na mama, mimi nilikuwa na kitu tofauti, mama kanibadilisha.
Amen.
Sasa najua akisema bi mkubwa lazima tu nitekeleze.
Mm.
Mimi nikataka watu wale, yaani nije hapa kwa shukrani mwaka mzima tumepita, unaenda njia hiyo unarudi, wengine hawarudi.
Mm. Mm. Mm.
Iwe kwa gari, iwe kwa ndege, iwe kwa mguu. Lakini sisi ni nani tunaenda na kurudi?
Amen.
Tumetoka tumeingia. Sisi ni nani? Ni kwa neema ya Mungu. Mungu ametustahilisha. Lakini chukue nafasi nyingine kuwapa pole make ndugu zangu ni wengi. Zamani nikiwa nakuja nilikuwa naweza kwenda kila nyumba. Tulikuwa sio wengi. Sasa hivi Kyimo KK imekuwa kubwa.
Mm. Mm.
Imekuwa na watu wengi. Lakini wakati huo sisi tulikuwa tunaishi kama ndugu. Ukienda kwa bibi fulani unakula huko, yuko bibi yangu pale nimemuona, yuko bibi yangu pale nimemuona. Kwa tulikuwa tunaenda wanatupikia ugali tunakula, unaenda mnaamua leo tunaenda kula kwa bibi fulani. Kwa hiyo niwape pole kwa misiba yote iliyotokea. Wakati mamangu ananiambia kila wakati nashindwa kuja kwa sababu ya majukumu ya serikali, lakini nawapa pole sana. Mungu tunayemtegemea, tunayemtarajia awe ndio mfariji wenu. Najua kila mmoja anapitia changamoto kwa namna moja ama nyingine, lakini tumtegemee Mungu, tumtangulize Mungu kwa kila jambo, maana yeye ndio anayetuweza na ndio anayetuzingira. Lakini katika makuzi, baba mchungaji, mimi nilikuwa mjanja mjanja sana. Sasa watu wengine wanasema, hii imekuwaje? Ni Mungu.
Amen.
Hiyo ni Mungu. Kwa hiyo yote ni kwa neema na uwezo wa Mungu anayejua kesho yetu. Wameimba hapa waimbaji, Mungu ndiye anayejua kesho yetu. Kwa tuishi tu kwa kupendana, kwa kuthaminiana, kwa kumheshimu Mungu. La mwisho, kuna kwaya hapa ya kwaya B, vijana B.
Vijana B. Ndio.
Baba mchungaji ameniomba kwa muda mrefu niwe mlezi wao. Muda mrefu sana.
Mm.
Nilikuwa sijibu, wakati mwingine mpaka wakakata tamaa, lakini wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu.
Mm. Amen.
Mimi najiuliza wananiomba kwa sababu gani? Sikuelewa. Leo nimekutana nao walisali ibada ya kwanza.
Ndio, ndio.
Sasa sisi ndio tulikuomba, basi mbaki muwe na mimi ibada ya pili.
Amen.
Kwa hiyo nimekubali kuwa mlezi wao.
Amen.
Nimekubali kuwa mlezi wao.
Wao tutakaa pamoja alafu tukubaliane, lakini muda wangu ni mchache sana. Kwa kila mkiniona tutatakiwa tumalize mambo hapo hapo. Kama nilikuwa kwa mzee kule, spidi yangu mimi sio ndogo, ni kubwa. Kwa mtu mwenye spidi ndogo ndogo anaweza kuniona tofauti kidogo, lakini napenda mtu anaye kwenda kwa haraka. Na Mungu pia anapenda kwenda kwa haraka. La sasa bibi mkubwa ameniambiaje? Mimi nikataka watu wale, basi nimeleta soda kwa mchungaji kreti kama 10 watu wanywe.
Ndio. Naam.
Mimi nilitaka watu wale na chakula. Akasema hapana, kuna ujenzi. Sasa ile ajenda yenu imenivuruga.
Amen.